Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nikusomee kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na nitaanzia mstari ule wa 20. Naomba tu unisikie na unisikilize kwa makini sana kile ambacho mahali hapa nitakizungumza au nitakisoma. Anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Hii maana yake ni nini? Unapofanya sala kuombea nchi yako, kuombea familia yako, kuombea mazingira unayoishi, kuombea biashara, kitu ambacho Mungu anafanya, anathibitisha tu kwamba nimesha kufanikisha au nimesha kuinua. Lakini huko kuinuka kuna mtu anaitwa nabii au anakuja manabii, ambao manabii hao ni manabii wa Mungu, si hawa wa mchongo mchongo, hawa manabii wa Mungu, ambako hao manabii wa Mungu ndio Mungu anaweka mafanikio ya kwako kwa hawa watu. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu unathibitika, lakini ukimwamini nabii utafanikiwa. Maana nabii atakuwezesha uweze kufanikiwa. Kwa nini nimezungumza haya? Mungu anapotaka kuinua taifa, especially la kwetu hili la Tanzania, Mungu lazima amweke nabii, ampandie mtu roho ya unabii, alafu aseme kwa ajili ya nchi yake. Mimi niko mahali hapa, Mungu amenipanda kwenye ardhi hii ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia hii nchi. Na kabisa leo ninaomba nizungumze na mama yangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, naomba tunisikilize. Na mimi sina hata kiu, sina hata haja, na wala hata sihitaji kuja hata huko Ikulu, sihitaji na siji kabisa, na siji kabisa. Hata kuingia kwenye mazingira hayo sitaki kabisa. Wewe tu nisikie tu hapa hapa mtandaoni nitakapozungumza, ukiweza kuyachukua yachukue, yafanyie kazi, alafu utaona Mungu atakavyokusaidia. Kuna wakati pia hata Yesu akaambia Tomaso, njoo basi uangalie, maana wewe huamini, njoo basi uangalie, angalia, gusa basi mikono, mimi ndio Yesu kweli, sio mzimu, njoo basi uangalie kweli. Tomaso akashika, akajua kweli huyu ni Yesu. Ni mangapi ambayo huwa nayasema kabla na yanakuwa. Sasa huu ni unabii ambao niliutoa tarehe 2 ya mwezi huu wa 7, lakini tarehe 25 umeanza kutimia. Umeanza kutimia tena kabisa. Nikasema na location ni Arusha. Location nikasema ni Arusha. Hebu tu kwanza, hebu tu uangalie kile ambacho nilikizungumza, alafu ambacho kimetokea, alafu nitakuja nimalizie hapo. Kwa hiyo pia niombe tu kwa makini, msikie hiki ambacho Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Bwana akanichukua katika ndoto, nikaona niko maeneo hapa Arusha kwenye nyumba moja ambayo ina watu wa jamii ya Kiarabu, na hao watu walikuwa wakifanya kama biashara ya vyakula hivi, kuuzauza maandazi hivi, donati, mambo kama hayo. Alafu nikaona wale watu walikuwa na mzigo wao upo kwenye gari ya mzigo. Bwana akanichukua nikarudi Arusha tena, nikaona maandamano. Maandamano ya watu ambao wana asili ya Uarabu au ni jamii ya Kiarabu au wana dini ya Kiarabu. Naomba niongee kwa lugha ya katikati. Nikaona mazingira hayo. Alafu nikaona wanafanya maandamano kumtafuta mtoto wao. Lakini kumbe huyo mtoto alikuwa kwenye lile gari la mizigo. Naomba nitoe maana ya hii ndoto, naomba tu nisitafsiri, nitoe tu maana. Naomba nianze na kutoa ujumbe serikalini. Kuna maandamano ya watu wenye asili ya Uarabu au watu wenye imani ya Kiarabu au watu wenye dini ya Kiarabu. Nimeona kuna maandamano yanakwenda kutokea. Narudia tena. Tunatoa hizi nabii sio ili madhara yatokee. Tunatoa hizi nabii ili kuepusha madhara yasitokee. Narudia tena. Kuna maandamano ya watu wenye asili ya Uarabu Au watu wenye imani ya Kiarabu au watu wenye dini ya Kiarabu. Na hayo maandamano nimeyaona Arusha, maeneo ya kule Kaloleni, maeneo ya pale Mianzini, maeneo ya Metropole, maeneo ya kule Mount Meru, Mount Meru Hospital kule nimeona kuna maandamano yako. Maeneo ya pale soko kuu nikaona kikao hicho kinafanyika pale. Lakini pia kwenye maono yale nikaisikia sauti iliniambia kuna Majidi 27, Majidi 27. Akanambia hawa watu solution yao ni Majidi 27, na kama wakiingia kwenye Majidi 27 mambo ndio yatakuwa ni magumu sana, mambo ndio yatakuwa ni mabaya sana. Kama ni vurugu itakuwa ni vurugu ya muda mrefu sana. Kama ni maandamano yatakuwa ni ya muda mrefu sana. Kama ni athari zitakuwa ni za muda mrefu sana. Kama ni ubaya utakuwa na muda mrefu sana. Kama wakiingia kwenye Majidi 27. Na hiyo Majidi Bwana akanionyesha Majidi ni hii, na pia epusha sana wasiingie hapa na usiwafunulie kama ni hii, ila kaishauri serikali waambie kwamba kuna maandamano ya watu wa asili ya Kiarabu au watu wenye imani ya Kiarabu au wenye dini ya Kiarabu. Na mimi hapa sisemi ni dini gani, lakini kwa lugha hii mmeshajua kwamba wenye asili hiyo ni nani, inaanzia wapi? Arusha. Bwana akaniambia niwaambie nini? Wapeni mtoto wao. Bwana ananiambia niwaambie, wapeni mtoto wao, msitoboe gari lao, acheni wafike kule wanakotaka kufika, maana huo mzigo ni wa kwao. Tafsiri ya mzigo kibibilia, mzigo ni makusudi au ni malengo. Hayo malengo sio ya nchi, ni malengo yao wenyewe. Nimeona kana kwamba mmetoboa tairi kwa siri, mkatoboa tairi wapate pancha ili wasifike. Sasa inapelekea maandamano. Narudia tena, msiingie kwenye mambo yao. Nimeona yanakuja maandamano ambayo yataanzia Arusha na kuzagaa nchi nzima, na kama pia wakishindwa kuyaanzishia Arusha, wataangalia mkoa wowote wakaanzie, na kama wakishindwa mkoa wowote, basi wataanza kwenye wilaya au kwenye kata. Yaani lazima tu watayaanzisha, maana wanamtaka mtoto wao. Na yule mtoto nikaona ni wa kiume. Mtoto wao yule niliona kana kwamba ni wa kiume au wa kike, yani wa kiume kike, kiume kike. Sasa ukionyeshwa kwa jinsi ya wa kiume au kike, maana yake ni miongozo ya kihuduma, miongozo ya kuhudumiana. Kwa hiyo wana miongozo yao ambayo wametengeneza ya kuhudumiana wao kwa wao. Nyinyi serikali mmeingia kuwazuia. Nini baada ya kuwazuia, matokeo yake Majidi 27 inakwenda kuamka, na ikiamka tu ni balaa. Kuyazuia hayo yasitokee, wapeni mtoto wa kwao. Lakini pia katika maono yale nikaona pia, nikawa najaribu kuongea na magari mengine ya abiria kuwaombea chepe, lakini watu wakawa hawataki kuwapa chepe. Nini kimetokea? Bosi wao sasa ameanzisha maandamano. Bosi wao, bosi wa hii dini ni nani? Bosi wa hii imani ni nani? Bosi wa hawa watu wenye asili ya Uarabu ni nani? Huyo ndio atakwenda kuyaanzisha. Nimezungumza lugha ya ndoto. Ndiyo atakayekwenda kuyaanzisha, na yataanza as soon as possible. Muda sio mrefu yataanza. Yazuieni. Mnayazuiaje? Wapeni mtoto wao. Narudia tena, nimeona maandamano Arusha. Wakishindwa Arusha, wataanzisha mkoa wowote. Wakishindwa mkoa wowote, watakwenda kuanza hata kwenye ngazi ya kata. Yaani wataanza tu. Yaani hii movement wataianza tu. Narudia tena, wamepania hii movement, tena wana hasira. Nikawaona wana hasira iliyo kuu. Lakini sio tu hasira, na uchungu wa mtoto, maana hawajui mtoto wao amepotea au amekufa au yukoje. Yaani wako hivyo. Ukija katika mwili ukitazama ni kweli wana hasira kweli, mimi nawajua, lakini sisemi hapa. Wana hasira kweli.
Wana uchungu kweli, wanahisi kana kwamba wamedhulumiwa, wanakwenda kuanza maandamano mabaya. Tusitengeneze ubinafsi katika utawala.
Tunaripoti hapa katika mpaka wa Namanga uliopo hapa katika wilaya ya Longido mkoani Arusha, ambapo mawakala wa forodha pamoja na wasafirishaji wenye magari zaidi ya 500 wana siku ya pili wakiwa wanafanya mgomo katika eneo hili, wakishinikiza serikali pamoja na mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kuhakikisha wanaondoa ukiritimba ambao unadaiwa kufanyika hapa, jambo ambalo linapelekea wao kushindwa kufanya shughuli zao za usafirishaji katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Elisante Pineli Mbonea, mimi ni mkurugenzi wa Idea Traders and Logistics inayohusika na masuala ya clearing and forwarding pamoja na usafirishaji. Kilichotokea siku ya jana ni kwamba kumekuwa na mambo mengi ambayo yamezushwa na idara ya forodha. Ndio maana ikapelekea baadhi ya mawakala wa forodha kushindwa kupeleka mizigo yao Kenya kama ilivyokuwa awali. Kwanza kabisa hapa tunafanya kazi under single customs territory. Ni kwamba tunategemea kwamba mzigo unapotoka Tanzania unaingia Kenya moja kwa moja direct. Lakini pale getini unakuta imefanyika sehemu kama ya verification tena. Kuna baadhi ya maafisa ambao ni wa idara zingine za serikali wamekaa pale getini kwa ajili ya kukagua mizigo pale. Sisi kama mawakala wa forodha tunataka mizigo yetu yote iingie kwenye himaya ya forodha ya upande wa Kenya, ikaguliwe kwa upande wa Kenya na sio pale getini. Ni zaidi ya gari 500 ama 600 ambayo hajaingia kwa ajili ya kuendelea na biashara. Madhara yapo mengi sana. Kwanza kuna bidhaa ambazo ni perishable goods, lazima ziharibike. Kuna maua yatakuwa kusafirishwa kwenda Ulaya, hayataenda. Kuna nyanya, lakini kuna nyama, kuna maharage na maparachichi, yote yataivia hapo. Lakini kwa upande wa mawakala wa forodha tutapoteza wateja wengi kwa sababu ya mambo haya yanayoendelea hapa. Tunachotaka kifanyike ni kwamba tunataka procedures zifanyike za OCBP, ambayo ni kwamba kila gari linalotoka kwa Tanzania.
Kadhia zake anasema hiyo FD kidogo haiendani na thamani ya mzigo ambaye aliyenunua. Kwa hiyo kidogo ina haiwarahisishi wateja katika kupitisha mizigo yao kwenda kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa hiyo imekuwa tatizo sana kuhusu masuala ya FD.
Okay, mnachotaka kifanyike ni nini?
Tunataka kuwa kuna mfumo sawa, kwa sababu kumekuwa kuna sintofahamu kwamba kuna boda nyingine zina operate vizuri pasipokuwa na risiti za mashine ya FD. Mkulima ananunua bidhaa zake, anaipeleka Holili, anaipeleka Tarakea through pasipo kuzuiwa, lakini anapokuja Namanga kunakuwa kuna ukiritimba mwingi. Faili la export ambalo linatakiwa lisichukue dakika 15 na gari itoke, linachukua karibu masaa 3 au 4 kwa sababu tu ni FD. Kwamba anaangaliwa kwamba wewe umenunua shilingi ngapi. Anasema mimi nimenunua mzigo huo labda shilingi milioni 2. Anaambiwa hauna thamani milioni 2 mzigo huo, mzigo huo una thamani ya milioni 10. Kwa hiyo tuonyeshe risiti ya milioni 10. Na yeye anaitoa wapi? Na yeye ndio bidhaa ambayo amenunua hii.
Nasema hivi kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna mfumo wa EFD. Tukasema kama alipokodi ya serikali hatuwezi kukataa, tunakubaliana nalo. Tukawa tumepewa muda. Lakini ghafla saa 11 jioni utaratibu ukaanza. Utaratibu ulivyoanza pale kuna nyanya, kuna njegere, kuna vitu vyote. Mimi kama mimi ni katika mawakala hapa, mimi ni kwa upande wa nidhamu. Nikamfuata meneja. Nikamwambia meneja, tafadhali naomba utaratibu kwa sababu umeanzia sasa hivi, tunaomba hivi vitu viondoke. Meneja alinikatalia, akasema yeye hawezi kurudi nyuma. Kwa hiyo baada ya kukataa kurudi nyuma, basi ilibidi tutumie mbinu kwamba ni namna gani tuondoe, tutoe mizigo. Lakini tukawa tumesema hivi, kwa sababu sehemu zingine, mipaka mingine hii kitu haiendeshwi. Ni kwa nini Namanga ndio inaendeshwa, ndio Tanzania tu Namanga peke yake?
Sasa unakuta mteja tayari amesha issue, lakini wao hawaridhiki na EFD iliyokuwa imekuwa issued. Vile vile the way wanavyo tu treat, vile wanavyotuendesha wao, kitu kibwa kama wakala nani ofisa wa TRA anapaswa kwamba atuheshimu, amheshimu.
Okay, ni hapa mko mawakala wangapi?
Hapa tuko takriban 300 tunaelekea 400 ambao tumegoma kwenye hili swala. Kingine tulikuwa tunaomba kwamba upande wa Kenya wapeleke Upande wa Kenya wapeleke maofisa wao kule Arusha ili wale kule waliokuwa kule Arusha wapate kuhudumia vile vile kama sisi maofisa wetu wa TRA walivyokuwa Nairobi ICD. Kingine ni masuala ya transit issues.
Ushauri wangu ni kama jinsi ambavyo nimesema, kuna kitu kinaitwa Majidi 27. Hawa watu bado akili hawana, bado akili hawajapata hiyo akili ya kuijua hiyo Majidi 27 na ambako wataelekea inawezekana wakapata. Na Bwana akaniambia usiwafunulie hiyo akili, maana watakuja kuleta machafuko. Angalia hawa wenye haya malori hawa, matajiri zao ni wakina nani? Ndio utajua kile ambacho nimeongea ni watu wa imani gani, watu wa asili gani, utajua wenye hayo malori wote hao. Lakini pia nikasema wanajihusisha na mambo ya chakula kabisa. Nikasema kuna video ambayo iko full inaitwa Majidi 27 ya tarehe 2 ya mwezi wa 7, ipo nimeweka ile pia, utaangalia pale vizuri, imeeleza vizuri na jinsi itakavyokuwa, na solution ni kuwapa mtoto wa kwao ili tu hii Majidi isije ikaja. Kwa huu ni ushauri wangu kwamba kile ambacho Mungu amesema fanyeni, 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 msiwafanyie hila, fanyeni. Hii message imfikie tu Mheshimiwa Rais. Mimi sina chuki. Kuna watu hapa wananipandia chuki kwako kwamba mimi na chuki au nataka cheo, na mimi sitaki hata cheo na wala sitaki cheo chochote, sitaki. Kazi yangu hii inanitosha tu ya kufundisha watu, kutoa maushauri haya, kutoa ushauri basi kabisa, na sitaki kuja hata kwenye hayo mazingira, na sitaki kabisa, sitaki kabisa. Kitu ambacho naweza kusema hapa, fateni huu ushauri nilioutoa, wapeni hawa watu, waacheni, mnazidi kuvuruga hii taifa. Wakati mwingine lazima muwe wavumilivu, wakati mwingine watu mwachukulie, waacheni hawa watu, waacheni, watakuja kupanda mbegu mbaya, alafu baadaye mambo yaharibike hapa. Mambo haya ni ya muda, ni ya kupita tu hivi, ni ya kupita tu hivi. Lakini haya yote haya wana bosi wao, ambao huyo bosi wao ndio anayeanzisha haya, na huyu bosi wao pia ana watu wake, ambao hawa watu wake pia uko nao, uko nao. That's why pia nikasema wewe pia hapo ulipo hauko salama, hauko salama, waliokuzunguka yani hauko salama. Kuna eneo tu ambalo ukiligusa tu ndio sasa ndio utaona sasa hiyo vita ambayo itakuinukia. Na hawa watu vita yao ni kali sana. Anyway, sisemi kwa maana mbaya. Napotoa huu nabii ni ili ufanikiwe katika njia yako, ni ili ufanikiwe katika njia ya kwako. Ipi? Ya kumalizia urais wako tu vizuri, ya kumalizia urais wako vizuri, basi hicho tu kabisa. Nimesema mambo haya yanakuja Arusha, nimesema Arusha na kabisa mmeona imetokea Arusha tena kabisa, tena nikasema wataangalia wilaya ya kuanzia, na kabisa mmeona imeenda kuanzia kule Namanga kule, haikuanzia hapa mjini. Lakini vikao kabisa nikasema vikao wanavifanyia wapi? Maeneo ya Kaloleni, Kaloleni huku soko kuu wanafanya vikao alafu waanze. Lakini mmeona imekuwa. Sasa tusemeje? Tutumie kauli gani sasa? Lakini pia hii ni rai pia kwa wale ambao wengine mnaniangalia hapa. Tusemeje sasa? Tusemeje? Wale ambao mnanikashifu hapa, nabii wa uongo huyu sijui. Haya, tusemeje? Nimesema tarehe 2 kabla haijawa na imekuwa sasa, imekuwa. Lakini kabisa nikatoa na ushauri nini kifanyike, lakini nyinyi serikali mmepuuza. Nyinyi ambao muda huu mnanitazama, hebu muwe chachu ya kujenga hii nchi. Mimi sitafuti maarufu hapa, sitafuti pesa ya mtu, mimi sitafuti kula hapa, sitafuti kula mimi, maana kama ni kula nakula tu kabisa kabisa. Mimi nimeridhika na kile ambacho Mungu hii nasema kila siku na ili muelewe, nimeridhika na kile Mungu ananipa. Nimeridhika na sehemu ya sadaka ambayo naipokea madhabahuni. Nimeridhika kabisa, nimeridhika nayo. Ni shilingi 200, ni 500, ni 100,000, ni milioni 1, nimeridhika nayo kabisa.
Maana mimi sina mambo mengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sina mambo mengi, ni kula, kuvaa, kulala, basi. Sina mambo mengi mimi, sina mambo mengi kabisa. Kula ni kula, kulala, kula, kuvaa, kulala, labda na usafiri, basi nimemaliza hapo. Sina mambo mengi mimi. Sihitaji kwamba eti niwe bilionea alafu iweje, labda okay, sikatai kama Mungu amepanga kuninua viwango hivyo ni sawa, lakini hata Mungu akiinua viwango hivyo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio nimiliki hizo fedha niweke benki. Hapana, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, kuwabusti watu waamke. Nyinyi hamjui tu, nyinyi hamna mapenzi na nchi yenu. Nyinyi hamna mapenzi na nchi yenu. Nyinyi angalieni kule nani, angalieni kule Palestina, ndio mtajifunza kupenda nchi zenu. Angalieni kule Syria, ndio mtaona. Angalieni ndio mtaona. Ipendeni nchi yenu nyinyi, acheni unafiki. Nchi yenu muipende, watu wenu muwapende. Hata kama ni wajinga muwapende, muwapende.